Na kiukweli niseme tu kwamba tunashukuru Mungu, mabondia wote wameenda kwenye uzito ambao unatakikana, na hii huwa ni changamoto kubwa sana ambayo inaweza kupelekea fight kuto kuwepo kwa mujibu wa sheria, kwa sababu ukimchezesha bondia ambaye kwa namna moja au nyingine uzito wake umezidi mwenzake kwa kiwango ambacho hakiko nje ya utaratibu, yanapotokea majanga au tatizo lolote ulingoni, kama promoter, kama commission na wadau wengine watakuwa answerable. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza uzito umetimia. Niwaombe tu wa Tanzania kama ambavyo wamekuwa wakiniunga mkono katika mapambano yangu yote, wamekuwa wakija kwa wingi, waje. Sisi kwa upande wetu tumejiandaa vizuri kuwapokea na kuwaweka katika mazingira mazuri, ukumbi ambao una full AC, security ya kutosha ambayo itakuwepo kuhakikisha kwamba wanakuja kuangalia burudani na wanaondoka salama. Kama umeona hata zoezi la upimaji uzito siku ya leo limekuwa tofauti na zoezi la upimaji uzito katika siku zingine. Yote hiyo inaonyesha wazi kwamba tumejiandaa vizuri kuandaa mazingira mazuri kuwakaribisha hata wale ambao huwa hawaendi kwenye ngumi ili waweze kwenda. Lakini pia niwashukuru waandishi wa habari wote. Kiukweli mmefanya kazi kubwa sana ya kunisapoti ambayo imefanya kuamsha ari ya ngumi na imewafanya watu wengi kujisikia kuja kwenye mapambano, na hili kiukweli si kwa ujanja wangu isipokuwa kwa ushirikiano wenu ambao umekuwa mkinipa kila mara. Tumeangalia kwenye mikataba ya yale mapambano, kuna kipengele pale ili kuna vitu viwili ambavyo tumeshauriwa na mwanasheria wa kamisheni hapa. Kuna vitu viwili ambavyo vinatokea iwapo bondia amechelewa kuja kwenye uzito. Kwa mujibu wa mkataba inasema either promoter anaweza kuvunja pambano au bondia akailipa kampuni inayopromote 20% ya fedha ambayo atalipwa kama fidia ya kuchelewa kwake kuja kwenye uzito. Sasa inaonekana mabondia wengi sasa hivi wamefuata pale, wanasema kwamba wako tayari kulipa 20% kwa mujibu wa mkataba kutokana na kuchelewa kwao kuja katika kupima uzito. Na tutawapia licha ya hicho, ili kuwapa discipline, tutawapanga fight za mwanzo sana, kwa sababu wengine ilikuwa ni fight ya tatu kutoka mwisho. Ina maana kwamba ilikuwa ni fight kubwa. Kwa hiyo tunaipanga kuwa fight za mwanzo sana ili wajifunze kuwahi katika sehemu za kupimia uzito. Lengo sio kuwakomoa, ni lengo kuwafundisha kufuata taratibu kwa mujibu wa mikataba yao.